Habari za wakati huu ndugu wapenzi wasikilizaji. Leo ningependa kuwaletea au kuwasimulia simulizi yetu pendwa inayohusu visa, mikasa ya mapenzi na usaliti inayomhusu binti yetu Zai. Twende wote sambamba kufuatilia mkasa huu ambao umeandikwa na Director Oti ikiambatana na mimi msimulizi wako Zaituni Mdee. Karibu. Mwanzo wa maisha ya Zai. Alizaliwa katika kijiji kidogo ambacho kilijulikana kwa mashamba ya mahindi na jua kali la mchana. Maisha ya Zai yalianza kwa huzuni sana, kwani alimpoteza mama yake akiwa mdogo sana. Mama yake alijulikana kwa jina la Halima. Alikuwa ni mwanamke mwenye nguvu, lakini alikabiliwa na changamoto nyingi baada ya baba yake na Zai kumkataa. Baba yake na Zai alijulikana kwa jina la Juma. Alikuwa ni kijana asiyejali ambaye alikimbia mara tu baada ya kusikia Halima alikuwa mjamzito. Aliikataa mimba hiyo na kumwacha Halima akihangaika peke yake. Halima alijitahidi kumlea Zai huku akiishi na mama yake Bi Khadija, ambaye aliwalea kwa upendo na uvumilivu mkubwa. Hata hivyo, mshtuko wa Juma kumkataa ulimsababishia Halima huzuni kubwa na msongo wa mawazo. Licha ya mapambano yake, hali ya Halima ilizidi kudhoofika na hatimaye alifariki dunia akimwacha Zai akiwa na miaka 6 tu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Maskini Zai. Baada ya kifo cha mama yake na Zai, Zai alibaki mikononi mwa bibi yake Bi Khadija. Bi Khadija alikuwa ni mwanamke mkakamavu sana, lakini uzee ulimpelekea kuishi na maradhi mara kwa mara. Hali hii ilimlazimisha Zai kuchukua jukumu la kumhudumia bibi yake hata kama akiwa katika umri mdogo. Wakati wenzake wakiwa shuleni wakijifunza, Zai alikaa nyumbani akiandaa chakula, kufua nguo na kumhakikishia bibi yake anapata dawa kila wakati. Zai alikuwa na ndoto kubwa ya kusoma na kuwa daktari ili aweze kumsaidia bibi yake kuwa vizuri zaidi. Alipokuwa darasani, alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi bora sana na mwalimu wake alimpenda kwa bidii yake na akili zake. Lakini ndoto hizo ziliporomoka ghafla pale alipokuwa kidato cha pili. Bi Khadija alianza kuugua maradhi yaliyokuwa yanazidi kuwa mabaya kila siku. Hakuweza tena kujitegemea na Zai alilazimika kufanya uamuzi mgumu wa kuacha shule ili kumtunza bibi yake. Maskini Zai. Siku za Zai zilianza kuwa ndefu na zenye machungu. Asubuhi zilianza kuamka mapema na kumtengenezea bibi yake chai, kisha kuandaa chakula cha mchana kabla ya kwenda sokoni kuuza vyakula vidogo vidogo kama mama ntilie. Watu wa kijiji walimfahamu Zai kama msichana mpole na mwenye heshima, lakini waliona huzuni kwenye macho yake. Alikuwa na mzigo mzito wa maisha ambao hakuna mtoto wa umri wake alistahili kuubeba. Kadri ya muda ulivyozidi kwenda, Zai alijifunza kuishi na hali hiyo. Alivumilia maisha magumu bila kulalamika, akijua kuwa bibi yake ndiye aliyebaki kwake. Wakati mwingine usiku wa manane, Zai aliketi nje ya nyumba yao ndogo, akiangalia nyota angani na kujiuliza kama maisha yake yangewahi kubadilika. Alijiuliza kuhusu baba yake, mwanaume ambaye alimkataa kabla hata hajazaliwa. Hakuwa na majibu, lakini aliendelea kuishi na matumaini kwamba ipo siku moja maisha yake yangebadilika na kumpa faraja aliyoitamani. Zai alikuwa akiugulia maumivu ya ndani aliyoyaficha kutoka kwa kila mtu. Hakuwahi kuwa na marafiki wa karibu, kwani muda wake mwingi aliutumia kumtunza bibi yake. Kila alipoona watoto wakienda shule, alipata hisia ya wivu na huzuni, akijua kwamba ndoto yake ya kusoma ilikuwa imeshatoweka. Lakini alijipa moyo kuwa huduma yake kwa bibi yake ilikuwa ni tendo bora na tendo la upendo ambalo lilikuwa na thamani kubwa zaidi kuliko kitu chochote kile duniani. Katika kijiji kidogo, maisha yalizidi kuwa magumu sana, lakini Zai Alijua kuwa hana chaguo lingine isipokuwa kuendelea kupambana. Hali ya afya ya bibi yake iliendelea kudorora na Zai alihisi uzito wa jukumu lake ukiongezeka kila siku. Licha ya changamoto zote, Zai aliendelea kuwa na moyo wa upendo na uvumilivu, akijua kwamba hatimaye atapata nafasi ya kuishi maisha bora zaidi. Lakini kwa sasa alikuwa na jukumu la kuhakikisha bibi yake anapata mapenzi na utunzaji unaohitajika. Baada ya kufanya maamuzi magumu ya kuacha shule ili kumtunza bibi yake, Zai alijitahidi kutafuta njia ya kujipatia kipato. Aliamua kuanzisha biashara ndogo ya kuuza vyakula mitaani, almaarufu kama mama ntilie. Alijua kuwa ingawa ilikuwa ni kazi ngumu, ilikuwa njia pekee ya kuhakikisha kwamba bibi yake anapata dawa na chakula cha kutosha. Kila siku kabla ya alfajiri, Zai aliinuka na kuanza maandalizi ya vyakula vya kuuza. Aliandaa uji, vitumbua, sambusa na mchemsho wa nyama, vyakula ambavyo vilipendwa na wafanyakazi na wapita njia pia wa kijiji hicho. Kila siku Zai alipika kwa bidii na kupeleka vyakula hivyo kwenye vijiwe vidogo vidogo kando ya barabara kuu inayopita kijijini kwao. Watu wa kijiji walipenda chakula chake na ucheshi wake wa kipolepole. Na biashara yake ilianza kuleta mapato ya kutosha kumsaidia bibi yake. Ingawa alikuwa amechoka mwishoni mwa siku, alifurahi kujua kuwa anatimiza wajibu wake kwa bibi yake mpendwa. Siku moja mchana wa jua kali, alipokuwa akihudumia wateja wake wa kawaida, Zai aliona kundi la wanaume wakija kutoka kwenye mradi wa ujenzi wa barabara uliokuwa ukifanyika karibu na kijiji chao. Wote walionekana wamechoka na wenye njaa sana, na waliketi chini wakisubiri huduma. Mmoja wa wanaume hao, kijana mrefu mwenye sura ya upole, alimvutia Zai kwa namna ya kipekee. Alikuwa na macho ya dhoruba, lakini yalionyesha ucheshi na upole ambao Zai aliuhisi mara moja. Baada ya kumhudumia chakula chake, kijana huyo alianza mazungumzo na Zai. Alijitambulisha kama Hamza, fundi aliyehusika na ujenzi wa barabara. Hamza alikuwa mchangamfu, mwenye uwezo wa kuzungumza kwa urafiki na kila mtu. Alifanya wengine wacheke na kujisikia huru, lakini alionekana kumjali zaidi Zai. Mazungumzo yao yalianza kwa utani wa kawaida kuhusu hali ya hewa na ubora wa chakula cha Zai, lakini taratibu yaligeuka kuwa mazungumzo marefu kuhusu maisha, ndoto na changamoto anazokutana nazo. Hamza alimuuliza Zai kuhusu maisha yake, na Zai alikuwa na hofu kidogo, lakini alimueleza kuhusu hali ya bibi yake na jinsi alivyolazimika kuacha shule ili kumtunza. Hamza aliguswa na hadithi ya Zai na akaanza kumuelezea kuhusu maisha yake yeye mwenyewe, jinsi alivyotoka kijiji kingine, mbali na jinsi ya kazi yake ya ujenzi wa barabara ilivyomlazimisha kuzunguka nchi nzima kutafuta riziki. Aliweza kuona uzito wa maisha katika macho ya Zai na alihisi huruma kubwa kwa ajili yake. Maskini Zai. Wakati wa chakula ulipokwisha, Hamza alisimama na kuaga, lakini kabla hajaondoka alimwambia Zai, nitaendelea kuja kula hapa kila siku na chakula chako kina ladha ya kipekee sana, nawe pia una moyo wa kipekee sana. Zai alitabasamu kwa aibu, akihisi kitu kipya moyoni mwake, kitu ambacho hakuwahi kusikia hapo awali. Ingawa alikuwa mchangamfu kwa wateja wake wote, kulikuwa na kitu cha tofauti kuhusu Hamza. Mazungumzo yao yalionekana kuwa ya maana zaidi, na maneno yake yalimgusa kwa namna isiyoelezeka. Alishindwa kuelewa ni kwa nini moyo wake ulipiga kwa kasi alipokuwa karibu na huyu Hamza. Lakini hakutaka kuzingatia hilo sana na kuzingatia hisia hizo kwa wakati huo. Siku zilivyoendelea, Hamza alifanya ahadi yake kuwa kweli. Kila siku alikuja kula chakula kwa huyu binti Zai, na kila mara aliketi karibu yake, wakiendelea na mazungumzo yao yaliyokuwa yakiimarisha urafiki wao.
Hamza alionyesha upendo wa dhati kwa Zai, na Zai alipata faraja kubwa kwa mtu ambaye angeweza kumwelewa na kumsikiliza bila kumhukumu. Taratibu urafiki wao ulianza kuchukua sura mpya kabisa. Walikuwa na mazungumzo marefu juu ya ndoto zao, jinsi walivyotamani maisha yao yawe na jinsi walivyojipanga na kupambana na changamoto za maisha. Hamza alimwahidi Zai kuwa licha ya ugumu wa kazi yake, daima atakuwa upande wake na akimsapoti kwa kila hali. Kwa Zai, Hamza alikuwa zaidi ya mteja wa kawaida. Alianza kumfikiria kama rafiki wa ukweli, mtu ambaye alileta nuru katika maisha yake yaliyokuwa na giza kwa muda mrefu. Alianza kusubiri kwa hamu kila siku ili kuonana na Hamza, na ingawa hakutaka kukubali, moyo wake ulianza kushawishika kwamba labda hatimaye angepata upendo wa kweli, upendo ambao ulikuwa ni wa tofauti na mapenzi ya baba yake aliyemkataa. Je, ni nini hatima ya Zai na kijana Hamza? Je, Zai ataruhusu hisia zake kwa Hamza? Na kama watafanikiwa, vipi kuhusu bibi yake? Usiache kufuatilia sehemu inayofuata katika chaneli yetu ya Simulizi Picha. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Tukutane wakati mwingine.